Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2. Nawakaribisha kwenye Sports AM, kipindi ambacho kama kawaida huwaijia siku za Jumamosi na Jumapili kati ya saa 1:30 na saa 3 asubuhi. Na kama tulivyokuahidi, Jumapili leo tutakuwa na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Dar es Salaam, Tukuyu Stars ya Mbeya na Tiger hali kadhalika ya Mbeya, ambaye pia alicheza soka ya kulipwa barani Asia huko. Huyu si mwingine ni Robert Damian Mtara. Huyo ndo mgeni wetu siku hii ya leo. Robert, karibu sana Azam Sports 2.
Asante sana.
Bila shaka ni mara ya kwanza kabisa kabisa unakuja hapa.
Naam, naam.
Na kwa ujumla wewe si mtu wa vyombo vya habari, mzee wa kimya kimya.
Si sana. Kimya kimya, ni kweli.
Naam Robert, mashabiki wa Simba waliokuwepo miaka ya 90 watakuwa wanakumbuka vizuri sana. La idadi kubwa mashabiki wa Simba wa sasa ni ambao hawakukushuhudia kwa sababu ni vijana wadogo wadogo, kizazi cha sasa. Itakuwa vizuri basi ukitujalia historia yako kwa muktasari, kuanzia Januari 31 mwaka 72 hadi ulipotundika daluga rasmi.
Kwa kifupi, historia yangu ya mpira imeanzia hasa Mbeya. Nikiwa na klabu ya Tiger. Baada ya kucheza kama misimu miwili daraja la pili. Wakati ule daraja la pili ilikuwa ngumu. Sio kama sasa hivi. Baada ya kutoka Tiger, kwa kweli nilichukuliwa na Tukuyu Stars. Tukuyu Stars ya Mbeya. Watu wanaojua Tukuyu Stars, ukisema Tukuyu Stars wanafahamu. Wakati huo nikiwa mshambuliaji tu mzuri kwenye klabu ya Tiger na mkoa wa Mbeya hususan. Baadaye nikaja Tukuyu Stars. Tukuyu Stars napo nimecheza kwa mafanikio na ninawashukuru hasa walimu niliowakuta, marehemu Paul West Guiva, Asmani Juma Kalomba ambao nilikuwa nao Tukuyu Stars. Na ndio ilipelekea klabu ya Tukuyu Stars ilipelekea mimi kuitwa national team. Nilicheza kwa mafanikio makubwa tu. Na baada ya kuitwa national team, ndio vilabu hivi viwili vikubwa vya Simba na Yanga. Unajua wakati ule walikuwa wana focus kwenye washambuliaji wazuri. Kwa hiyo wakawa wamenitamani. Baada ya kutoka Tukuyu Stars, klabu ya kwanza kunileta hapa Dar es Salaam ilikuwa ni Yanga Africa, ambapo washabiki na wapenzi wa Yanga wa Mbeya waliamua kunileta Yanga Africa, na hususan pale Mbeya kulikuwa kuna brother yangu ambaye ni Mr. Mkendo ambaye alikuwa ni member wa Yanga Africa. Kwa kweli walichanga wao ndio walichanga nauli na kila kitu wakanileta hapa klabu ya Yanga. Sema nilipofika huko mambo hayakuwa mazuri. Kulikuwa kuna ubabaishaji fulani kwenye klabu ya ambapo niliwakuta, kulikuwa wachezaji wengi niliwakuta wakati nimekuja Yanga Africa. Lakini sikuweza kusaini. Lakini wakati Yanga wananitafuta, Simba nao walikuwa wananitafuta. Sasa naweza kusema Simba walikuwa ni wajanja zaidi, sijui nitumie Kiswahili hicho. Hakukuwa na ubabaishaji. Baada ya kuwa Simba wananitafuta, wakaambiwa huyu mtu yuko Dar es Salaam. Wakati huo nakumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Jabiri Shikamkono.
Jabiri Shikamkono.
Kwa hiyo Jabiri alipopata taarifa zile haraka sana na alivyonipata hakuchelewa kwa kweli. Nakumbuka uongozi wa Simba wakati ule marehemu Privatus Mtema.
Unaweza kuongeza sauti kidogo?
Naam.
Ndio.
Privatus Mtema. Kwa hiyo nilibahatika kufanya nao mazungumzo na tukamalizana, nikasaini klabu ya Simba. Japo ilileta mtafaruku kidogo upande wa pili. Wakati huo kulikuwa kuna mwenyekiti wa Yanga anaitwa Baruti.
Walisema nimesha saini Yanga na nini, ilileta matatizo madogo, lakini wakati huo ilikuwa ni fati. Lakini mwisho wa yote namshukuru Mungu, basi nikabaki Simba. Simba nimecheza nafikiri kwa misimu kama mitatu. Na msimu wa mwisho wa 98 nikapata ofa ya kwenda kucheza UAE. Niliondoka hapa, tulikuwa wachezaji kama 6 au 7 wa Kitanzania. Kwa hiyo nilikwenda katika mji wa Abu Dhabi. Na bahati nzuri kule kweli niliwakuta washambuliaji wenzangu wa Kitanzania kama Juma Bakari Kidishi, Hassan Ramadhani China, Seif Waziri wa Zanzibar hao, Hassan Ramadhani Wembe, na mimi kulikuwa na Mohamed Golo. Na huku nilitoka na mchezaji mmoja alikuwa Sigara anaitwa Eustace Bajwala. Na wengine wengi. Mohamed Kachumbali. Kwa hiyo na kule nako nilicheza season nzima. Kwa hiyo tulicheza kwa mafanikio kwa kweli. Na Mohamed Hussein, tulikuwa na Mohamed Hussein Machinga.
Machinga.
Tulikuwa tuna safu mbele pale ya watu watatu, Mohamed Hussein, Juma Bakari Kidishi na mie Robert Damian. Kwa kweli tulicheza kwa mafanikio. Season iliyofuata nilirudi hapa, lakini nikapata ofa nyingine ya kwenda Muscat. Na kule kulikuwa kuna mshambuliaji mwenzangu ambaye tulikuwa naye Simba. Alikuwa anaitwa Bita John, ambaye alikuwa anachezea klabu ya Al Ahly ya mjini Omani pale. Kwa hiyo akaniambia bwana, huku kuna ofa nzuri, njoo. Na bahati mbaya au nzuri ile klabu ilikuwa inataka kupanda daraja la kwanza. Ilikuwa daraja la pili. Kwa hiyo nikachange, nikaenda zangu Muscat. Nimekwenda nimecheza Muscat season moja. Bahati mbaya au nzuri timu haikupanda. Na nilikuwa nimeingia nao mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo baadaye nilimwacha pale Bita John, lakini napo kule nilikutana na wachezaji wengi tu, kina George Lucas, unaona, kuna wachezaji wa Kizanzibari wengi wengi, of course siwezi kukumbuka. Lakini klabu niliyoenda kucheza nikakuta kuna baadhi ya wachezaji wamepita pale, kina Innocent Yaule.
Ndio, fanya.
Kuna Mkenya mmoja alikuwa Hussein Heri, alikuwa ni mwalimu, sasa hivi ni marehemu bahati mbaya. Naye alipita pale. Wenzetu wana utaratibu mzuri, ukipita sehemu kumbukumbu inabaki. Kwa hiyo nikarudi tena nyumbani. Nikarudi nyumbani nikajoin tena na Simba. Lakini sikuweza kufanikiwa kucheza Simba, japo marehemu mwenyekiti wa Simba mzee Juma Salum, I mean kama hicho, ndio alionirudisha Simba, lakini baadaye sikucheza, nikaondoka nikajoin Kajumulo. Kajumulo wakati huo ndio iko katika harakati za kupanda daraja. Nashukuru nilimkuta mwalimu pale, kakaangu mwalimu Jamhuri ndio alinishawishi. Basi tukajoin pale. Kwa kweli kulikuwa kuna wachezaji wengi wengi mastaa unawajua. Kina Malota, kina Madaraka, kina Thomas Kipese. Ili sheheni wachezaji wengi Wakongwe.
Wakongwe.
Tukafanikiwa kuipandisha hiyo timu kuingia Premier, na ilikuwa ina safari ya kwenda Brazil. Unajua mambo ya mpira. Lakini tena niliachana na Kajumulo. Baada ya kuachana na Kajumulo nikaenda nikapata ofa nyingine ya kwenda Rwanda. Kulikuwa kuna mwalimu wa Yanga yule Raul Shungwe.
Shungu.
Kwa hiyo kukawa kuna ofa kule, tukaondoka hapa mimi, Thabiti Bushako, nikamkuta kule Chachala Muya, Ephraim Makoye na baadhi ya wachezaji wengi tu. Tulikuwa wachezaji kama 6 au 7 hivyo Tanzania. Kwa hiyo nikaenda kucheza ligi tena Rwanda. Lakini napo nilicheza season moja. Baadaye nikarudi. Baada ya kurudi hapa kukawa kuna timu imeanzishwa Tanzania Stars. Na bahati nzuri kukawa kuna ofa ya kwenda nje. Tulikuwa tunatafutiwa timu of course. Nafikiri wakati ule alikuwa na deal na hizo issue ni Sande Manara. Walikwenda baadhi ya wachezaji Kabla sisi timu yetu haija, alienda Zuberi Katwila, alienda Mwanamtwa Kiwelu, akaenda William Fanibula. Lakini wakati na sisi tunasubiri, naona mipango haikwenda sawa. Kwa hiyo nikiwa pale Tanzania Stars Twiga, Tanzania Stars ilipoyumba kidogo tukarudi Twiga, ilianzishwa Twiga. Twiga sikukaa, ikapatikana ofa nyingine ya kwenda Arusha. Kulikuwa kuna timu ya PALLSON ya tajiri mmoja marehemu Askofu Thomas Moleli. Kwa hiyo akawa anahitaji wachezaji. Kwa kweli, kwa kuwa na sisi tulikuwa pale, tulijiorganize wachezaji karibia 6 tulitoka pale. Nilikuwa mimi mwenyewe, Thomas Kipese, katibu mkuu wa TFF ambaye ni Wilfred Kidao, marehemu Mwesa Musa Kiwelu, Pasco Kariasa, nakumbuka James Washokela, na wengine. Kwa hiyo tukaenda tukajoin PALLSON, na bahati nzuri tulikuwa na mwalimu ambaye tulitoka naye huku, Juma Pondamali. Tukafanikiwa vile vile kuipandisha ile timu. Tulikwenda Shinyanga tukacheza kwa mafanikio, tukaipandisha timu. Basi tukarudi kuendelea na nikawa nimebaki PALLSON. Kwa kuwa nimecheza PALLSON nafikiri kwa kipindi cha miaka karibia 4. Na baadaye nikawa mpaka mwalimu msaidizi. Nacheza na huku ni mwalimu.
Kocha mchezaji.
Kocha mchezaji. Basi nilipotoka PALLSON nilipata kidogo matatizo ya kifamilia. Na nafikiri ndio yalipelekea nika stop kucheza mpira. Nikahamia upande wa pili. Kwa kifupi, hadithi yangu ya mpira ni hiyo. Na nawashukuru walimu, maana nimekutana na walimu wengi. Nimekutana na walimu wengi wamenisaidia mpaka nikafika, na ni nidhamu na kushika yale walimu wanayosema ndio amenifikisha hapa.
Bwana, story yako tamu kweli, yani imenyooka hivi. Sasa Robert,
Naam.
Umesema ulianzia Mbeya.
Naam.
Tiger.
Tiger.
Lakini sijui Tiger ilikutoa wapi, maana yake ninavyofahamu mimi wewe ni mtu wa mkoani Mara.
Kwetu kabisa kweli.
Anapotokea Bita John Musiba, anapotokea marehemu Nicodemus Bambaga.
George Masatu.
Na anapotokea Jaji Magere Masatu, ingawa ni Mwanza.
Ni kweli Tiger ilinitoa Iringa, mkoa mmoja wa Njombe. Na kweli nilikuwa nafanya kazi katika halmashauri ya wilaya ya Njombe.
Kama nani pale?
Ni kama fundi. Nilikuwa kwenye kitengo cha garage. Lakini nashukuru Mungu, huu mpira ndio ulisababisha tupewe ajira pale. Sababu tulitoka Singida wachezaji kama 6. Mkurugenzi wakati huo kulikuwa kuna mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe alikuwa anatoka Singida, na pale kulikuwa kuna timu. Kwa hiyo akaamua kututoa Singida kutuleta Njombe.
Wewe umezaliwa wapi? Mkoa gani?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam hii.
Aha.
Nimezaliwa Dar es Salaam hii.
Na kwa umesoma Dar es Salaam, umekulia Dar es Salaam.
Nimesoma Dar es Salaam, nikawa na hamahama. Of course mzazi wangu alikuwa anafanya kazi, kwa hiyo alikuwa na shift. Nimezaliwa hapa lakini shule nimeanza Mwanza.
Mwanza. Shule gani?
Wilaya ya Kwimba huko, shule moja inaitwa Ngulugulu.
Kumkwimba.
Baadaye nikatoka hapo nikaenda Moshi, nikasoma Moshi kwa sababu mimi wazazi wangu ni wawili tofauti.
Kiluguru.
Mama ni mwenyeji wa Kilimanjaro, mzee wangu ni mwenyeji wa Musoma. Na shule nimemalizia Singida.
Aha. Aha. Kwa hiyo ndio maana ukateremka Iringa.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaja Njombe. Baada ya Njombe na hasa tulichukua ubingwa pale. Timu moja ilikuwa inaitwa Twende Pamoja, halmashauri ya wilaya ya Njombe. Kwa hiyo tulichukua ubingwa wa mkoa, tukawa tunashiriki kanda.
Aha.
Kwa hiyo Tiger uliniona kwenye kanda. Wakati ule kanda daraja la pili si mchezo, ilikuwa inachezewa.
Hii Tiger iliibuka na kupotea. Ilikuwa ni timu ya nani? Ilikuwa
Tiger ilikuwa inamilikiwa na ni mfanyakazi alikuwa mzee mmoja anaitwa Malisa. Alikuwa anapenda sana michezo, lakini alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, alikuwa boda ya Tunduma pale. Kwa hiyo ndio alikuwa anaimiliki ile timu na baadhi ya wafanyabiashara Tunduma. Kwa hiyo ilikuja kufa baada ya yule mzee kuhamishwa pale kikazi. Kwa hiyo
Ukaenda Tukuyu.
nikaenda Tukuyu Stars.
Huku ndo watu walimjua Robert Damian.
Huko ndio watu walinijua. Tukuyu Stars kwa kweli.
Mwalimu alikuwa nani Tukuyu yenu?
Wakati huo mwalimu alikuwa marehemu Paul West Gwiva, PG.
Athumani Paul Gwiva. PG.
Lakini kwa kuna mwalimu pale mkongwe naye vile vile alikuwa anaitwa Asmani Juma Kalomba ambaye naye ni kapita Simba. Umeona? Kwa hiyo walikuwa walimu hao wawili.
Na amecheza. Sawa sawa. Kwa Tiger tuseme una kumbukumbu gani nzuri hapa wakati unacheza Tiger?
Kwa kweli Tiger nayo nimecheza kwa mafanikio. Na kwa watu ambao wanafahamu ni katika kila mechi naweza nikasema nilikuwa nikiingia lazima ni score. Na Tiger ndio ilisababisha hata Tukuyu Stars, Simba. Nafikiri ningekuwa nimetoka mapema sana nikiwa Tiger. Kwa sababu hata Simba waliniona nikiwa Tiger na waliniona baada ya watu.
Unaweza ukatukumbusha kikosi cha Tiger? Hii timu watu wanaikumbuka sana. Hebu tutajie first 11 ya Tiger kwa haraka haraka, ile ambayo ilikuwa panga pangua Tiger ya Mbeya, mkienda mnateremka nayo hii.
Tulikuwa tuna magolikipa wa nyumbani na wa nje. Lakini kulikuwa kuna goalkeeper anaitwa Baduni Sisi nao ambaye naye vile vile alishawahi kuja kucheza Yanga akitokea Tiger. Yule alikuwa ni Mzambia. Nilikuwa na fullback nambari 2 anaitwa Elibariki Kitundu. Kulikuwa kuna fullback namba 3 anaitwa Nasib Saidi Tondogoso. Yuko hapa Dar es Salaam. Kulikuwa kuna Nebo Bukumbi, naye alishacheza Yanga.
Nebo Bukumbi.
Alafu kulikuwa kuna Bahati Mwamlima. Kulikuwa kuna namba 6 Michael Magere. Kulikuwa kuna wingi Steven Mapunda huyu Garincha.
Garincha.
Kulikuwa kuna Medad Barongo.
Meda Barongo.
Alafu tulikuwa na Wakongomani wawili, mmoja anaitwa Mayanga Shimbula,
Shimbula Mayanga.
mwingine alikuwa anaitwa Makonga, Richard Makonga.
Richard Makonga.
Sasa huyu Mayanga ndio alikuwa anacheza namba 8, midfield moja mzuri sana alikuwa.
Hatari sana.
Kwa hiyo namba 9 pale nikawa nasimama mimi, na kuna kijana mmoja naye bahati mbaya ni marehemu sasa hivi alikuwa anaitwa Ephraim Kaeta.
Ephraim Kaeta.
No, Ephraim, sio Ephraim Kaeta. Ephraim Kaeta nimekutana naye Tukuyu.
Tukuyu.
Huyo alikuwa anaitwa Ephraim, jina la pili kidogo linanitoka. Alafu kwa kuna Yahaya Mchata na Francis Mhagama.
11. Yaya Mchata. Hatari hiyo timu.
Hatari kwa kweli. Kwa kweli Tiger ile
Mliwahi kufungwa na Simba au Yanga pale nyumbani Mbeya?
of course, na mechi ya mwisho tunafungwa na Simba pale goli 2, ambayo wakati huo sasa ndio kuna fununu mimi na kwenda Simba, wakasema ni kama maneno ya mpira unayajua, nimejumu.
Ngapi? Umeuza. Ndio hivyo, umehujumu maneno ya mpira, sawa.
Lakini mechi ilikuwa mechi moja nzuri sana, na ndio mechi ambayo ilimfanya Popa Diki
Akuite.
aniite mimi, anitamani mimi kwenda Simba.
Sawa. Mwisho wa siku ukahamia Tukuyu. Tukuyu nayo ilikuwa ni timu nzuri kama tulivyosema hapa. Hebu tuambie Tukuyu yenu kikosi kile cha panga pangua ndio tunachokitaka. Baki Tukuyu na mapitio.
Ndio Tukuyu nako nilikutana na watu wanaojua mpira kwa kweli.
Hebu panga pangua yenu nyinyi hiyo ya 93 94.
Kulikuwa kuna goalkeeper anaitwa Juma Ahmadi Takatuka.
Juma Ahmad wakati Maumba ameondoka.
Maumba ameondoka.
Aliondokaga sijui alifungiwagwa sijui.
Ni vituko vya wachezaji. Fullback namba 2 kulikuwa kuna mtu anaitwa Michael Kidilu.
Michael Kidilu.
Alafu naye ni marehemu bahati mbaya. Alafu fullback namba no Michael Kidilu alikuwa namba 3.
Namba 3.
Namba 2 kwa kuna mtu mmoja anaitwa Daudi Kufa Kunoga.
Daudi kufa kunoga bwana.
Baadaye alikwenda prison.
Kwa mrefu hivi.
Alafu namba 4 kwa kuna mtu anaitwa Kanza Mrisho, naye ni marehemu.
Kanza Mrisho.
Namba 5 alikuwa ni Mohamed Kasanda.
Mudi Kasanda.
Mohamed Kasanda. Namba 6 hapa kulikuwa kuna mtu anaitwa mtoto mmoja anaitwa Jabiri Mahamud.
Jabir Mahmud.
Namba 7 kulikuwa kuna Ikupilika Nkoba.
Ikupilika Nkoba.
Namba 8 alikuwa anacheza Seki Rojo Chambua.
Sekilo Chambua.
Umeona?
Namba 9 nilikuwa nasimama mwenyewe, namba 10 marehemu Mwesa, huyu naye nilikuwa nacheza naye pale, Mwesa Musa Kiwelu, 11 Jim Moredi.
Jimmy Mored, hatari hiyo.
Umeona hatari sana Tukuyu Stars kwa kweli.
Ukiwa Tukuyu uliwahi kufunga dhidi ya Simba au Yanga?
Yanga nimewafunga Mbeya, na ni mechi ambayo kwa kweli ilikuwa katika mechi ambayo naikumbuka ilikuwa tough na Yanga ilikuwa ni Mbeya, sababu Yanga ile nayo kidogo ilikuwa imekamilika.
Ilikuwaje? Ilikuwa ina nani pale kwenye?
Ilikuwa wakati huo Yanga goalkeeper alikuwa Steven Nemesi, fullback Kenny Mkapa, fullback David Mwakalebela.
Ndio.
Hapa halfback 4 kulikuwa kuna Salum Kabunda na nafikiri ni Alan, kama sio Alan ni Rira. Namba 6 alikuwa marehemu Isa Sumani.
Hiyo hawapo wote. Nani huyo Alan alicheza Yanga lakini nyuma kidogo. Lila TX marehemu Mungu ampumzishe kwa amani, yeye alicheza Simba.
Nafikiri ni
Kama niko sahihi hiyo hapo ile Mtenda Mema alikuwa anacheza baada ya Swile kuondoka.
walikuwa kuna wengine walikuwa nje.
Salum Kabunda
Kabunda alikuwa center half.
na Kimanda basi hiyo 92 93 Aswile alikuwa mwaka sababu umekeza Tukuyu 94.
Isa Constantine hapana. Aswile yuko Simba. 93 94 ashaondoka akaenda Simba.
Aswile ameondoka ameenda Simba. Kwa hiyo alikuwa marehemu Kabunda, marehemu Isa, Wile Mtenda Mema alikuwa anacheza, ugali kubwa yule Martin alikuwepo.
Isa marehemu Isa katika ile lineup ya siku ile nafikiri ilikuwa ni Kabunda na Wele Martin kama na
Mtenda Mema na Wile Martin, Wile Mtenda Mema.
Wile Mtenda Mema, I mean.
Mikidadi Jumanne Bubu naye Yanga hiyo alikuwepo.
Alikuwepo ndio, lakini katika ile first 11 ya siku ile hakuwepo.
Ehe, sawa sawa.
Kwa hiyo huku mbele kukawa na mbele namba 7 sikumbuki vizuri, lakini mbele kulikuwa kuna Mohamed Hussein, lakini ndo amemchukua Edibili,
Hiyo alikuwepo Meduseni, Edibili alikuwepo, Sanifu alikuwepo,
Sanifu alikuwepo lakini hakucheza. Ziko nafikiri Ziko alikuwepo, Ziko.
Saidi Mlishi Ziko hapana, Ziko Yanga hiyo hayupo, hata acheze kabisa.
Ziko na kitu kama hicho.
Au kabisa hayupo.
Striker 93.
Hiyo 93 94 Ziko kabisa hayupo. Hayupo kabisa. Yaani 92 93 Ziko hayupo kabisa.
93 striker ile
Ziko last 91, 93 yuko leli tayari amerudi.
nakumbuka.
Anyway, kwa hao uliwataja wanatosha. Shughuli ilikuwaje?
Kwa kweli shughuli ilikuwa pevu. Unajua
Ulifunga kwa aina gani? Maana unaambia kuna Kabunda alikuwa anaitwa Ninja yule, Mungu ampumzishe kwa amani.
namkumbuka sana marehemu Mwesa Kiwelu kwa sababu wakati huo yeye ni mzoefu na of course ndio kwanza naingia ligi daraja la kwanza. Kwa kweli ni connection ambayo alikuwa ananiambia usiondoke hapa katikati, acha mimi nazunguka. Ni pasi ambayo alinipa yeye na nilipiga shuti. Ni shuti ambayo nilipiga ambayo Nemes alibaki ameangalia tu kushoto likawa goli.
Alibaki ameangalia.
Ni mechi ambayo nakumbuka tena kwa mara ya kwanza alikuwa anatangaza marehemu Dominic Chilambo ametoka Mwanza ndio amehamishiwa Mbeya. Na mimi kwa mara ya kwanza watu ndio walikuwa wanakuja walijaa kweli. Kwa kweli mechi za Simba na Yanga na Mbeya kuna fansi wa Yanga wengi.
Na mechi ilikuwaje? Mliwakalisha au?
Tulikwenda sare ya 1-1.
Okay, nani aliwasawazishia?
Walipata penati. I mean sikumbuki alipiga nani.
Sawa. Na dhidi ya Simba hujawahi kufunga popote, ukiwa popote, ukiwa Tiger, ukiwa PALLSON, ukiwa hujawahi kuwafunga Simba.
Simba sijawahi kwa.
Sawa. Sasa kumbukumbu zinaonyesha kwamba waliokutoa Mbeya kuja Dar es Salaam ni Yanga. Nauli, kila kitu na hela ya malazi ya kula, posho ulipewa, lakini baadaye ukawakiuka ukaenda kusaini Simba. Ilikuwaje? Umejaribu kueleza kwa muhtasari.
Sio kwamba niliwakiuka, lakini makubaliano hayakukamilika. Nani sisi tunasema mjini hapa ni usamjo, kwa sababu nilifika vizuri nikakaa, lakini walichokuwa wanataka kufanya haikuwa sahihi. Kwa kweli tuliwekwa wachezaji wengi hapo mtaa wa Arusha hapo, kwa kuna guest moja kuna wachezaji wengi hapo kipindi hicho. Nakumbuka kipindi hicho wakina Mohamed Hussein, wakina Ali Yusuf Tigana, wakina James Tungaraza marehemu, Wachezaji wengi si Yanga walikuwa wanawaweka pale. Kwa hiyo tulikaa pale. Lakini mimi nilikuja nikahamishwa pale, nikapelekwa Mikocheni kwa huyo mwenyekiti Mzee Baruti, akamwambia huyu akae huko. Kwa hiyo ikawa kwamba kama Mzee Baruti mimi ni mwanae, kwa hiyo ananipeleka tu Yanga kama mwanae. Tena nakumbuka wakati huo marehemu Mzee Mwalimu Tambwelea alikuwepo. Ile Yanga ya Tambwelea ile vijana.
Ndo alikuwa mwalimu.
Nilikwenda mpaka klabu, kila kitu mwalimu aliridhika na kila kitu, lakini sasa final kwenye mazungumzo, na wakati huo ulikuwa ukikubaliana na uongozi unaletwa huku uwanja wa ndege huku, kulikuwa kuna kwa nani, kuna mwindi mmoja tajiri alikuwa anaitwa nani, ndio unakuja kupatana naye huku. Kwa hiyo makubaliano hayo hayakufikia hapo. Mwisho wa siku nikamwambia brother yangu ambaye yuko Mbeya, nikamwambia bwana, mimi nimeheshimu ulichokuwa unakitaka na nimekuja huku, lakini mpaka dakika hii hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo nikigeuka upande wa pili usije ukanilaumu. Kwa hiyo kwa kweli ndio nilipokuja kukutana na uongozi wa Simba, hakukuwa na maneno mengi. Nilikwenda ofisi za, nakumbuka ofisi za marehemu Privatus Mtema, tukazungumza. Baadaye mchana nikarudi ofisi za Azim Dewji, zilikuwa hapo ukipita Mnazi Mmoja hapo mbele hapo zamani.
Sawa sawa.
Basi tukakubaliana and then nikasaini Simba.
Sawa. Robert, hii Simba ulioingia wewe ilikuwa Simba yenye utamu utamu fulani miaka ya 90. Simba ile ndio ilikuwa imetoka kushiriki fainali ya kombe la Kafu, imetoka kuchukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati mwaka 95. Wanawafunga nafikiri Express kwa penati. Mechi fainali moja nzuri sana. George Masatu alifunga goli kipindi cha pili, Hussein akaja akajifunga, ikaisha 1-1. Wakaenda kwenye penati, Simba ndo kashinda penati 5-3. Hiyo 95. Sasa 96 ndo wewe unaingia Simba.
Ndio naingia Simba.
So Simba ilikuwa nzuri, imeenea. Hebu tukumbushe wachezaji ambao uliwakuta pale Simba, especially katika nafasi yako forward line.
Wachezaji nilikuwa nikihesabu sisi tunafika karibia striker 11.
11 striker.
11.
Tukumbushe
Kulikuwa kuna marehemu Mchunga Bakari, marehemu Edward Chumila, kulikuwa kuna Bita John amekuja, nilikuwa mimi Robert Damian, alikuwepo Madaraka Suleimani, alikuwepo Akida Makunda, alikuwepo Thomas Kipese, Dua Saidi, George Lucas, hao ni washambuliaji, Hussein Balo, kina Beni Ruoga, I mean Beni Ruoga,
marehemu Mchunga Bakari Mandela. Ndio. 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 Timu ilikuwa imesheheni.
kwa kuna yani timu ilikuwa imesheheni ma striker, tulikuwa washambuliaji 11, akaja Mliberia yule William Fanbula, unaona ni wengi wengi walikuwa wanafika 11.
William Fanbula na ule mzungu Ronnie ndio alikujaga hapo. Ronnie Minges.
Yule mzungu of course ndio umenikumbusha.
Sasa sawa, okay. Upatikanaji wa namba ilikuwaje hapa?
Kwa kweli, kwa kweli upatikanaji wa namba sometime nilijuta kusaini hivi vilabu vikubwa, kwa sababu ilikuwa inakusanya wachezaji wote wazuri, mnakwenda mnarundikana pale, washambuliaji wanaotakiwa na washambuliaji na of course kila mtu alikuwa analetwa pale na wafadhili wa Simba, huyu kaletwa na huyu, huyu kaletwa na huyu, kaletwa na huyu.
Hukujuta kuacha kusaini Yanga? Na ile azimu ilikuwepo.
Kwa hiyo yani upatikanaji wa namba ulikuwa kwa kweli ni mgumu. Mnafanya mazoezi wenyewe wachezaji mnajielewa, lakini sasa kwenye lineup, ndio maana kwenye lineup sasa, na vilabu hivi angalau sasa hivi kidogo haviingiliwi ingiliwi, lakini kipindi cha nyuma ulikuwa ukipangwa lineup mpaka waipitie wenyewe, wakiridhika basi ndio inacheza tena. Nakumbuka mimi kuna mechi moja ambayo nilipata tabu sana, tulikuwa tunacheza klabu bingwa hapa na FC Leopard. Ni mechi yangu ya kwanza ambayo namkumbuka mwalimu Kibadeni aliniambia, Damian utacheza, siku mbili kabla. Akamwambia Damian utacheza. Jinsi unavyonionyesha kwenye mazoezi uko physical. Sasa nitawekaje nje ya watu mtu kama Edward Chumila, Mchunga Bakari, Madaraka Suleimani, umeona?
Ndio wenye timu yao, watu wanakuelewaje? Madaraka, Mchunga, Edward Chumila, watu wanakuelewaje?
Lakini Tena tuliweka kambi sehemu moja Njueni kule Kibaha. Lakini mwalimu ananiambia utacheza, nakwambia mapema kabisa. Sintosikiliza hili wala lile, utacheza. Wako akina Bita John, wako akina Dua Saidi. Lakini nashukuru kweli kwenye lineup alinipa first, kwenye first 11 alinipa. Second half nilicheza, tulikwenda draw hapa na FC Leopard 1-1. Kwa hiyo nikasimama tena lineup ilibadilika, nilisimama mimi na Hussein Masha pale mbele 9 na 10.
Okay.
Umeona, lakini nikacheza mpaka
Robert, muda unakimbia, lakini nimeambia kitu kimoja, muda unakimbia, bado mambo mengi sana, labda tutakutana labda siku nyingine. Hebu niambie, ulipokuwa PALLSON, inasemekana wewe ndo ulikuwa msaidizi wa tajiri marehemu askofu, na ndo ulikuwa wewe ndo unaigawa pesa kwa, yaani ulikuwa wewe ndo tajiri wa timu.
Hapana, sio kweli. Ni kuwa karibu tuna, ndio mimi nasema nidhamu, nidhamu inasaidia kwa ujumla.
Yule mtu alikuwa bilionea wakati ule bwana.
Kwa kweli askofu tulimfanyia mambo makubwa na uaminifu, na sio kwamba nilikuwa nagawa hela tena katika watu ambao hawajapata au kupata pesa.
Yaani swala ni kwamba watu kuna tuhuma kwamba wewe ndo ulikuwa unapiga hela peke yako, afu timu ilikuwa ina njaa ile mbaya.
Hapana,
Wewe ukitoka huko gorofa unacheka, watu wana njaa huku.
si kweli, si kweli. Tena katika watu ambao hawajapata fedha au hawajafaidika, mimi ni mmoja wapo.
Wewe ulikuwa rafiki wa tajiri bwana.
Mashahidi wazuri ni ndugu zangu ambao walikuja baadaye, wakina Mwanamtwa, wakina Anuari Awazi. Umeona, wale ndio walikuja wakiwa wakipata. Paka nilikuwa namwambia tajiri, mimi kila siku unaniambia haina shida, nitakupa. Watu wanakuja wanasaini pale. Kweli alikuwa anatoa hela, watu wamepata pesa. Lakini mimi sikufanikiwa kama walivyofanikiwa wengine.
Nasikia wewe na Wilfred Kidao ndo mlikuwa mnapiga hela za tajiri.
Hapana, tumemfanyia kazi nzuri sana.
Kwa sababu wewe ndo ulikuwa mtu wa tajiri, hata hela zake mabegi ya hela ulikuwa unayashika wewe.
Sio kweli. Si kweli, yani maneno tu baada ya njela inakaa benki bwana.
Sawa Robert, muda umetupa mkono, basi tukipata nafasi tutakuja tena uje tuzungumze. Nashukuru sana kwa kuja.
Hakuna tatizo.
Na nilikuwa na Robert Damian Mtara, mshambuliaji wa zamani wa Simba, ameelezea historia yake ya mpira, namna ambavyo aliwakiuka Yanga akaenda Simba, na kwenye Simba akuta kidogo mambo magumu. Hatujapata fursa ya kuzungumza kwa kirefu sana na Robert Damian, historia yake imesheheni, lakini tutamwalika tena tukipata nafasi. Naitwa Mahmoud Zuberi, kipindi ni Sports AM 1. Nikwambie tu usiondoke, bakia hapo hapo, nitarudi baada ya muda si mrefu. Naam. Na furaha nyuma ya pazia huko nimeona ndugu zangu watatu, basi ni faraja sana napowaona ndugu zangu hawa watatu. Naam. Nianze kuhabarisha basi yale ambao nayo katika meza ya Sports AM asubuhi ya leo, kufuatia kuachana tu na Robert Damian Mtara. Tanzania Bara imefanikiwa kutoa kombe la CECAFA Challenge Under 20 baada ya ushindi wa 1-0 dhidi ya Kenya jana uwanja wa Njeru kule Jinja. Bao la kujifunga dakika 45 la John Otieno Onyango linaipa Tanzania ubingwa wa michuano hiyo ambayo imekuwa ikifanyika kwa nadra kutokana na sababu za kiuchumi. Mara ya kwanza na ya mwisho Tanzania Bara walichukua kombe hili mwaka 71. Kama niko sahihi, marehemu Abbas Dilunga alikuwepo kwenye ile timu ya vijana ya Tanzania iliyochukua lile kombe, kama kumbukumbu zangu ziko sahihi. Lakini jana vijana wakina Kevin John Pius na Andrew Albert Mchimba wakaipa Tanzania taji la pili. Tupate taarifa ya Gift Macha ambaye yuko huko Uganda kwa kipindi chote cha mashindano hayo pamoja na Costa Maro wakituletea mambo za Azam TV.
Wa timu ya Tanzania Bara chini ya umri wa miaka 20 hapa nchini Uganda wameimaliza salama, wameibuka mabingwa wapya wa michuano hii wakilitoa taji kutoka kwa Uganda ambao walilichukua kwa mara ya mwisho mwaka 2010. Taji la michuano hii ya CECAFA Challenge Cup kwa vijana chini ya umri wa miaka 20 haikuwa kazi nyepesi. Fainali ya kibabe dhidi ya Kenya, bao la kujifunga la Kenya limeweza kuipa Tanzania ubingwa hii leo. Tumezungumza na benchi la ufundi, wachezaji pamoja na viongozi wa TFF waliokuwepo hapa nchini Uganda wakielezea furaha yao ya kutoa ubingwa wa michuano hii leo.
Kwa upande wangu ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu ni historia ambayo nimeitengeneza kwangu katika timu ya taifa. Nadhani hili jina langu litaandikwa sehemu yoyote pale, kwa sababu ndio mwaka wa kwanza under 20 na nimeweza kuongoza wenzangu na tumechukua ubingwa.
Kikubwa ni mbinu tu, mwalimu alitugea mbinu kwamba Kenya mechi ya kwanza tumepata draw, lakini ya pili lazima tuwafunge, na sisi tulikuwa na nia kwa sababu tulikuwa na nia kombe na tulikuwa Tumewalazimisha, tumepata goli moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunarudi na kombe letu Tanzania. Tunampelekea rais kombe letu moja kwa moja.
Tumezungumza pia na kocha mkuu Zuberi Katwila, yeye ndio amesimamia mafanikio ya vijana kuhakikisha ndoo inarejea nchini Tanzania na heshima inapata taifa la Tanzania. Coach Katwila, hongera sana kwa ubingwa. Unaelezeaje furaha yako ya ushindi?
Asante, nashukuru sana. Furaha yangu ni kubwa sana kwa maana sio jambo dogo, ni jambo la historia. Wamepita walimu wengi katika kujaribu kutafuta ubingwa kama huu, lakini yote na yote, mimi ni mara yangu ya kwanza na nimefanikiwa kurudi na kombe. Kwa hiyo lazima niwe na furaha zaidi na zaidi, kwa maana hata wachezaji niliokuwa nao nilikuwa na imani kwamba tunaweza tukafanya vizuri, lakini bila Mwenyezi Mungu huwezi kupata mafanikio kama haya.
Ya, hapa Uganda sio tu kwamba tumechukua ubingwa, lakini tumechukua tuzo zote mbili, tuzo ya mfungaji bora pamoja na mchezaji bora wa mashindano. Zote zimekwenda kwa Kevin John, mchezaji chipkizi zaidi kwenye timu yetu, lakini akicheza kwenye kiwango bora, magoli 7 katika mashindano haya. Nimpongeze Kevin, hongera sana. CECAFA ameona mchango wako.
Jitihada zangu na za wachezaji wenzangu ndizo zimeweza kuchangia mimi kuchukua hizi tunzo, maana combination nzuri nilikuwa nao na Andrea ndio imeweza kupelekea si mimi kuchukua hizi tunzo. Namshukuru sana yeye, maana kila mchezo tulikuwa tunapeana moyo kwamba tufunge kwa ajili ya timu, tufunge kwa ajili yetu sisi kuweza kuchukua hizi tunzo. Lakini mwisho wa siku mimi nimeweza kuchukua hizi tunzo. Naweza nikasema nawashukuru sana wachezaji wenzangu, pata nafasi wananiekea naweza kufunga na wao ndio wamewezesha mpaka mimi nakuwa mfungaji bora.
Hakika baba wa mafanikio haya ni rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Bwana Wallace Karia. Alikuwepo hapa tangu hatua za awali na amekuwepo akishuhudia vijana wake wakimtoa kimasomaso na kumfanya.
Naam, ndivyo mambo yalivyokuwa mjini Jinja huko Tanzania bara wakichukua ubingwa wa under 20 wa CECAFA. Hongera kwa vijana, hongera pia kwa timu yetu ya Azam TV iliyoko huko Gift Macha na Costa Mara kwa kazi nzuri mmetufanya Azam TV tuendelee kuwa bora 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 zaidi. Na Azam FC jana imetoka nyuma na kushinda 2-1 dhidi ya Namungo FC katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Hebu tupate kidogo sehemu ya burudani ya mchezo huo hapo.
Anaweka ndani ya nyavu goli lake la anaamrisha kila mtu kwanza achomeke. Toa nzuri ile kwa Wakiru, anairudisha ndani kule. Donald Ngoma.
Hilo lilikuwa bao la kusawazisha. Tunalikosa bao la pili hapo likiwa tayari Sada anaweza akatupa, lakini tuendelee mengine. Na ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mchezo mwingine mmoja, Dar es Salaam Young Africans wakakaribisha Coastal Union kutoka kule Tanga kuanzia saa 10 jioni uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Yanga wakiingia uwanjani kutafuta ushindi wa kwanza katika mchezo wa tano baada ya kucheza mechi 4 mfululizo bila ushindi, wakifungwa 2 na kutoa sare 2. Hebu tupate taarifa kuelekea mechi hiyo.
Baada ya kutoka sare ya magoli 3-3 dhidi ya Polisi Tanzania, kikosi cha Yanga Jumapili hii kinacheza dhidi ya Coastal Union katika mchezo wake mwingine wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Hata hivyo, Yanga itawakosa baadhi ya nyota wake muhimu katika mchezo huo unaotarajiwa kuwa mkali na wa aina yake.
Tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Unajua tumefanya vibaya kwenye mechi zilizopita, especially mbili za awali. Ruvu Shooting tumepoteza na juzi tumepata draw na Polisi Tanzania. Lakini yote kwa yote ni kwamba ni mpira, kwa sababu mpira una mambo matatu yanaweza akatokea. Tulijipanga sisi kushinda, lakini tukakosa ushindi. Kwa hiyo kila siku sio Ijumaa, kesho tunaingia kivingine, ingawa tutakosa huduma za baadhi ya wachezaji, lakini waliopo nadhani tuna kikosi kipana ambacho wengine wakipangwa wataweza kufiti kwenye nafasi hizo. Lakini kuna kama Lamine Moro amepata majeraha kidogo, Sydney Cottage naye amepata majeraha na wako hospitali, Patrick Sibomana naye anaendelea na matibabu, bado hajakuwa fit. Kwa hiyo kesho tutakosa huduma zao, na Mohamed Banka vile vile bado anaugulia goti, aliumia kule Botswana wakati tumeenda kucheza na Township Rollers. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba kesho tunaingia kivingine. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wako nje watacheza, watakava hizo nafasi ambazo zitakuwa wazi.
Kwa upande wake, kocha wa Coastal Union Juma Mgunda amesema wanaiheshimu Yanga kama timu kubwa, lakini vijana wake wapo tayari kwa mchezo huo, lengo lao ikiwa ni kupata pointi 3.
Maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho yamekamilika, vijana wako tayari, wako vizuri. Tunatambua, tunafahamu, tunaelewa kwamba tunacheza na timu ambayo inatafuta matokeo. Tunawaheshimu Yanga kwanza kwa ukubwa wa klabu yao, sio ukubwa wa timu yao, kwa usiku nyingi wa klabu yao. Kwa hiyo tunawaheshimu, lakini ya pili tunawaheshimu kama wenzetu ambao tuko nao katika Premier League. Lakini yote kwa yote ni kwamba najua itakuwa ni mechi yenye mvutano, ni mechi ambayo itahitaji matokeo, lakini niseme kitu kimoja kwamba vijana wako vizuri, tumefika salama alhamdulillah jana, na leo tutafanya mazoezi mepesi jioni kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kia msingi ni kwamba tumekuja kupambana kuhakikisha kwamba tunapambana mpaka dakika ya mwisho na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Coastal Union ina pointi 4 katika nafasi ya 12 baada ya kucheza mechi 3, wakati Yanga wao wakiwa wamecheza mechi 2 na wana pointi 1 tu wakiwa nafasi ya 19.
Naam, Ahmed Ali huyo bwana. Liverpool jana imeibuka na ushindi wa 2-1 dhidi ya Leicester City kwenye mchezo wa ligi kuu ya England uwanja wa Anfield. Liverpool walitangulia kwa bao la Sadio Mane dakika ya 40 kabla ya James Maddison kuisawazishia Leicester City dakika ya 80 na James Milner kufunga la ushindi kwa penati dakika ya 90 na ushei. Liverpool bao lao la ushindi lilikuwa kutokana na penalti ya utata. Penalti ya utata. Lakini wamepata ushindi, wameendeleza 100% rekodi yao katika ligi kuu. Matokeo ya mechi nyingine za ligi kuu ya England katika TV yako hapo kuna maandishi yanapita, utaona nani kamchapa nani. Nikwambie tu Spurs jana amechezea 3-0 the Brighton and Hove Albion. Burnley amemweka 1 Everton. Norwich City amechezea 5-1 za Aston Villa. Watford 0-0 Sheffield, na Crystal Palace imeshinda 2-1 dhidi ya West Ham pale London. Ligi kuu ya England inatarajiwa kuendelea leo kwa mechi 4 zaidi. Newcastle United wakikaribisha Manchester United uwanja wa St James Park kuanzia saa 12:30 jioni. Pamoja na mechi hiyo kati ya Manchester United na Newcastle, mechi nyingine leo ni Arsenal na AFC Bournemouth, Man City na Wolverhampton Wanderers, Southampton na Chelsea na ya ndio hiyo Man U na Newcastle. Hayo nilofanikiwa kusanyia kwenye Sports AM asubuhi hii ya leo, na moja kwa moja bila kuchelewa nikwambie ni wakati wa kujadiliana na wenzangu watatu ambao leo kama kawaida tunamrudisha Jemedari Saidi Kazumari kulia huko, anaweka koti lake sawa. Inua basi sura kidogo uonekane shekhe wangu.
Ah, maalim.
Sasa mbona unaanza kama unajikuna shehe hivi nini?
Hakuna shida shehe wangu. Unasemaje bwana?
Kwa nini huwezi kuongea bila yani kusemesha mpaka ujaze utafute sehemu ujishike hivi nini shekhe?
Ndio binadamu tulivyo, kila mtu ana minani yake, mihemko yake.
Hebu tulia basi. Vipi kwema? Kwa hiyo na mihemuko yako. Na katikati naye Ramadhani Mbwaduke, mtaalamu mzee wa data huyu. Na mwisho pale ni Amiri Mhando. Hawa ni wana Sports AM kabisa. Habari zenu kwa mara nyingine tena.
Mzuri.
Ramadhani Mbwaduke, tumebeba ndoo ya CECAFA Challenge na 20.
Yeah.
Kama utakumbuka hii michuano inakuja inapotea inakuja inapotea. Yani ikipatikana mtu akuandaa tu inafanyika. Kwa hiyo iko tangu 17 huko, lakini mara nyingi haiji. Ila sisi kabla ya hapa tumewahi kuchukua tajiri mwaka 71. Jana tumebeba tena, unasemaje?
Ni jambo zuri na laheri kwa sababu walimu wanatukumbusha mara kadhaa, akiwemo Mwalimu Jemedari, kwamba miongoni mwa vijana ambao wamepata bahati kupita kwenye zile stages soka manake na hatua zake. Wachezaji wetu wengi, mastaa wengi, sio wote, hawajapata bahati kama waliopata wao. Wamepita under 17, sasa wako under 20. Kwa hiyo kwa wanaowafuatilia vizuri wanajua tulitarajia makubwa na ndicho walichokifanya. Wamechukua tuzo, wamechukua ubingwa, lakini sio hilo tu, tumetoa mchezaji bora, sio hilo tu, tumetoa mfungaji bora na magoli 7 Kelvin. Hata anayemfuatia ni Simchimba anatoka kwetu kwa magoli, lakini pia magoli mazuri, magoli 17 na la finali ni goli la 18, japo lilikuwa ni OG wamejifunga, lakini inaonyesha kwamba kama ndio wanaenda hivi hivi pengine watakuja kutuondolea tatizo la ufungaji, kwa sababu wastani wa magoli 18 katika mechi walizocheza, kwa sababu michuano mizima nayo pia inatoa dalili njema kwa ukanda huu wa CECAFA Kuhusu kwenye striking force, kwa sababu jumla wamefunga magoli 88 katika mechi 22, ni average kama ya kila mechi imezalisha goli 4. Ni jambo zuri kwa ukanda huu, kama vijana wao walichokionyesha watakuja kukionyesha wakati watakapochaguliwa kwenye senior teams. Kwa hiyo ni jambo la heri, ni la kufurahia sana.
Amiri Mhando, unasemaje kwa upande wako? Maana Ramadhani bado kama amemaliza hivi, kama mzungumzia paka Mbappe, mshindi wa tuzo mbili, ufungaji bora na uchezaji bora.
Labda kikubwa ni kwamba ni furaha kwa maana kwamba timu inafundishwa na kocha mzao. Zuberi Katwila ametuonyesha kwamba kama tukiwawezesha, tukiwaamini makocha wetu wanaweza wakafanya vizuri, kwa sababu ingawa msingi wa hiyo timu huko ilitokana na makocha ambao kina Kim Poulsen kutoka nje na nini, lakini yeye kwa maana muda ambao amekaa na timu, kocha ambaye ukiangalia historia yake kwenye ile Mtibwa anavyokwenda katika kuamini vijana, naamini alikuwa mtu sahihi kupewa hiyo timu na ameonyesha kweli kwamba anaweza, pengine hata hiyo nafasi kubwa unaweza naye akafikiriwa katika timu zingine za vijana, kwa maana labda under 23, na pengine huko mbele ya safari anaweza akatusaidia zaidi. Lakini pia ukiangalia Bin Zuberi, tumekuwa siku zote tunasisitiza katika soka la vijana, kwa maana kwamba mpira sio kama paa la nyumba kwamba wakati wote linakuwa liko juu, lazima uanze chini. Sasa huu ni msingi, tuende nao vizuri, tusije tukawapoteza, kwa sababu kuwa na timu kama hivyo ni kitu kingine, lakini sasa na kuwaweka pamoja na kufikia hatua ya juu zaidi huko au kuwalea, ingawa kwa sababu sasa hivi naamini ziko timu mbalimbali zitajitokeza kuwachukua, basi ni kipindi ambacho wao wenyewe sasa vijana pia wasibweteke, wanaweza wakaja kututoa mbele ya safari.
Asante sana Amiri Mhando. Jimmy Mtaalam,
Nazungumzia hapo alipoachia Amiri kwamba zitatokea timu mbalimbali kuwachukua.
wana timu zao,
Yaani ndio hapo nataka kusema, kwa sababu kwanza kwenye hali ya kawaida ukishakuwa mchezaji ambaye ni under 20, under 17 lazima utokane na timu.
wana mikataba wengi, wanatoka Azam, Mtibwa.
Ndio kelele tulikuwa tunazipiga hapa kuhusu Kevin John, kwamba Kevin Pius John alikuwa alitakiwa lazima awe na timu, kwa sababu kwa umri aliokuwa nao ni anapaswa kuwa na timu, ndiko ambako development inafanyika, kwa sababu kule ndo kuna mazoezi ya kila siku. Lakini yeye ilikuwa leo timu under 20, kesho sio under 17, kesho timu ya taifa wakubwa. You can't develop kwa sababu muda unakuwa mdogo. Lakini sasa hivi tunashukuru amekwenda Genk huko, chochote kitakachoenda kutokea huko atakuwa anafanya development kwa vijana kufikia hapo.
Hajenda Genk, hajenda Genk.
Yes.
Try.
Huyu kijana wala hajaitwa trial, aliitwa kwa mazungumzo kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa, lakini baadaye akiwa Uganda alihojiwa na Gift Macha, akasema yeye alienda kuongea lakini hakusaini mkataba, amemwambia jamaa mpaka atani 18. You have experience of this, brother.
Mimi najua na mwenyewe niwahi kumsikia anasema, lakini kilichopo hapa tuaminishwa kwamba amekwenda kujiunga na akademi ya Genk. Sasa kama hayupo, maana yake tafsiri yake, unajua tunaambiana hapa Tanzania kuna mambo tunaambiana ambayo kwenye mpira sio ya kweli. Mtu anaweza kwenda kufanya trial sehemu alafu akarudi akatuambia kwamba ameambiwa majibu yatakuja. In football hiyo kitu haipo.
Nazungumzia kwa sababu yani historically ndo kaongeze nyama sijui utani 18 Ansu Fati ana miaka mingapi yuko Barcelona?
Kwenye football
Okay.
kwenye football hivi vitu havipo. Hatutaki kuambiana ukweli. Wanaenda wanapima, wanavyokupima na kutrial, wanajua wewe unaweza au huwezi. They'll tell you straight away kwamba unafaa au haufai. Ukija huku wewe utatuletea stori zako. Kaongeze kilo, yani kule huku Ulaya hakuna kuongeza kilo, kilo zinaongezwa Afrika tu.
Huyu Ansu Fati ana kilo ngapi, ana miaka mingapi? Anyway,
Kwa hiyo anyway, tutoke hapo. Mimi nilichokuwa nasema kwamba tuna hiyo kitu kwamba wachezaji wanatakiwa lazima watokane na timu, na wengi wao wana timu. Najua karibia wachezaji wote wana timu.
kwani shida ya huyu mtoto ni nani? Si ya wakala wake?
Yes.
Tujuavyo wakala wake, maana hapa hata federation haihusiki.
Sasa mimi najua watu wanazungumza kwamba mtu anayemiliki ndiye ana matatizo kwamba hataki acheze ndani.
Hana matatizo. Hafiki makubaliano. Yes, ndo kamtoa bwana from nowhere.
Hapana.
Unakumbuka historia ya mtoto mmoja alikuwa yuko Alliance pale Azam asha kumtaka, akaambiwa atoe milioni 200 sijui nani, Mdamu hata nasi Mdamu.
Nani? Namjua na Elias, hata Nasim Damu. Mimi najua na
It's going to be the same story.
mimi nilikuwa meneja wa Azam at that time, na nilimwambia yeye mwenyewe mchezaji, na niseme tu hapo tataja watu, kiongozi mmoja TFF nilikuwa naye wakati namjibu namwambia Atanas anaomba tena asimamiwe, nikamwambia mimi ndio niliomwambia bosi wa Azam wakati ule Yusuf Bakhresa, nikamwambia bosi, huyu mchezaji hii thamani yake sio Unayoambiwa kwamba tena alikuwa yuko tayari mimi nisafiri tukalipe pesa tukafika mpaka milioni 40. Still nikamwambia sio thamani yake. We can't buy an academy player kwa milioni 40, sio kweli. Sawa sawa. Na mwisho wa siku amekaa pale ameamua kutoka zake, yuko Kenya huko anahangaika. Sawa sawa. Huyu unajua huyu mchezaji anatoka Mwanza pia. Huyu anatoka Mwanza na hata nasi mimi nilikuwa nadhani anatoka Mwanza, atoki Mwanza, hata nasi kwao ni Morogoro.
Mwanza pia ndio.
Anatoka sehemu moja na Aishi Manula. Tena Aishi akawa ananiambia bana, meneja huyu ni ndugu yetu. Mimi ndio nikaanza kuongea naye, unatoka na mkataba aliingia na alioingia Alliance haukuwa yeye. Yes, alikuwa under age, aliingia baba yake na mkataba ukasemekana ni zaidi ya miaka 10.
Mkataba gani wa hivyo?
Tunaishije hivyo? Sasa huyu ametoka Mwanza, ana sehemu alikuwa anacheza Mwanza. Huyu tunaambiwa kwamba ndo agenti wake wa sasa, hakumgroom kutoka huko Mwanza alikokuwa. Kuna sehemu amekutana naye. Sawa? Na, nasema ana matatizo kwa sababu moja. Wewe unakuwaje?
No, yani nataka sisi kama kipindi tuepuke kumhukumu mtu. Mwisho wa siku we professional bwana. Sawa? Tuepuke kumhukumu mtu. Iko yani tuseme tu kuna tatizo katika issue, yeah.
Yes, haya. Kuna tatizo sehemu moja. Unakuwaje na mchezaji ambaye wote tunaamini ana kiwango kizuri, ndiye atakayekuja kuokoa mpira wetu. Alafu wataalamu wanasema huyu anatakiwa akae sehemu wao anafundishwa. Wewe ukiamini kwamba hawezi au hafai kufundishwa kwa timu za Tanzania, anatakiwa akafundishwa kwa timu za nje ya Tanzania. Wakati we have Mbwana Samatta aliyefundishwa hapa hapa ndiye akatoka kwenda huko mbele.
Kibangulile.
Sasa what is the difference kati ya huyu na kipaji alichokuwa nacho Mbwana? Kati ya huyu na kipaji ambacho alichokuwa nacho Haruna Moshi Boban akaonekana na akaenda Norway. Kati ya yeye na kipaji cha Msuva, tofauti yake nini? What is so special kwamba huyu hawezi kucheza Simba, hawezi kucheza Yanga, hawezi kucheza Azam, hawezi kucheza timu zingine yoyote isipokuwa huyu anafaa kwenda kucheza Ulaya au nje ya Tanzania peke yake. Tofauti ni nini?
Anafikaje huko?
Ndio nauliza sasa, ndio maana nasema kuna tatizo. Ndio maana nasema tusema tusiitie shirikisho. Yes, shirikisho ndio ambalo linalo idhinisha yeye kuitwa kwenye timu za taifa, si ndio? Na lenyewe kama sisi tunaamini kwamba kuna potential kwa mchezaji huyu, kwa nini hawaweki nguvu?
Nikukumbushe tu mtoto ilibakia hivi asiwe kwenye hii timu kwa sababu ya hizo kutokuwa na timu.
Kwa nini?
Bahati nzuri taarifa za kama amekwenda trial Genk ndo zilimfanya arudi kwenye timu, lakini hakwenda trial kule, alikwenda akaenda fanya mazoezi kwenye ule mlima na Samatta, akarudi na habari ya kwamba ameambiwa afikishe 18 ndo aende akadiscuss contract. Ndo pale Zuberi akamchukua kwenye timu siku za mwishoni, bado siku mbili ama timu iondoke.
Ndio tunasema ukiwa under age, kwani si watu wana miaka tunasikia huko wakiwa wana miaka 12, 13, 10 na inaruhusiwa kwa FIFA ukiwa under age anaingia contract ni msimamizi wako.
Ndio tumesema Ansu Fati si yuko Barcelona anacheza na miaka mingapi? Yule mtoto Green nani ameifungia Man U kwenye Europa League.
Na Mason Greenwood, yes.
Mdogo tu na ile sio yule bado hajafika 18.
Sawa sawa. Lakini huku kwetu ndo tunapewa hizi story nyingi. Sasa tutasema mengi hapa, tutaonekana wapinzani bure.
Sawa, let discuss the issue please. Issue ni kutaka kunusuru kipaji cha huyu mtoto Ramadhani Mbwaduke. Tunaona huu ndo wakati ambao angekuwa attached anywhere kwa mkataba hata wa loan, angekuwa one of the Premier League teams hapa, hata first division, mradi tu acheze au atokee hapo, lakini anaendelea kuwa
Mwalimu Jemedari hapa amezungumza kila kitu, kwa sababu katika development ya mchezaji ni kuna ndani ya uwanja mpaka na nje ya uwanja, jinsi ya kujimanage kama mchezaji. Hata madarasani juu tunapoenda kusoma hizi kwenye hizi secular hizi taratibu zetu hizi darasa la kwanza la pili, kuna kitu anaita hidden curriculum. Kuna mtaala ule rasmi ule fomo, alafu kuna hidden. Hidden haupo sasa rasmi, una namna tu pengine ya kuishi mimi na mtu mtata, mimi na mtu mpole na mcha Mungu. Katika soka unapokuwa na frustration uishije, unakutana na wenzako, hivi vyote hivi ni muhimu katika kumdevelop mchezaji, sio tu pale uwanjani. Kwa hiyo labda hao kama ulivyosema tusiwahukumu, lakini kama wanaamini kwamba eti hakuna timu yoyote anaweza akawa attached kwa ajili ya mlengo wake wa mbele, watakuwa wanakosea, kwa sababu kuna vitu anavikosa katika kumdevelop mchezaji, sio tu pale kwenye pitch. Pale unaweza kuwa na kila kipaji chote, lakini mwanasoka ni holistically unamjenga kwa ujumla wake mpaka na nje ya pale ya pitch. Maana yake ni kwamba Kevin ambaye kama taifa tunamuona kabisa kama alivyosema ni potential, ni bwana Samatta wetu ajaye, tunampotezea fursa yake. Wajifikirie mara mbili mbili jinsi ya kumwattach ili apate fursa.
labda na shirikisho lenyewe lina utaratibu gani wa kuprotect vipaji kama hivi against hao watu wanaoitwa wasimamizi wa miliki?
To be frank, Shirikisho
Kuna mwongozo wa FIFA ule about third party. Ni juzi tu FIFA alitoa mwongozo mzuri Rama.
mimi siamini kabisa kama huyu anajitambulisha kama mimi mmiliki, kwa sababu ukifanya hivyo kama ulivyotoka kusema kutokana na kesi ya kina Tevez na Mascherano, hilo ni kosa kubwa kwa FIFA. Hakuna umilikaji wa hivyo, isipokuwa ambacho naweza nikasense kwa mbali kuna complications kusajili minor katika Europe.
Huwa anasema nipo kwenye kituo. Yeye huwa anasema mimi nipo kwenye yeye mchezaji anasema kwa sasa hivi nipo kwenye kituo. Na hata interview yake ya mwisho na
Kituo chake hicho cha Mwanza ndio hicho kituo cha Mwanza ambacho alitoka nacho tangu mwanzo huko tukiwa hatumjui. Hicho kituo bado kiko Mwanza, na yeye huwa akirudi, manake hapa yeye anarudi Mwanza, kwa ndo anakaa kwenye hicho kituo.
Alafu
Sasa tofauti nini ndio nasema?
cha msingi tuendelee kuwakumbusha watu kwa soka ya sasa, age ile ndio ya biashara under 20, yani pale wanamharibu, wanamchelewesha.
Sheria zinasemaje jemedari?
Labda Bin Zubeiry, samahani, kwa nataka kuna nini?
Ndio.
Pengine unajua hivi vitu kuna kitu alikuwa anakuja mwanzo Jemedari alikuwa anaeleza pale, pengine mwishoni nilikuwa nataka kusikia yani suluhisho lake ni nini. Nilimuona alikuwa anazungumzia hiyo swala la umeneja, si swala la hivi, lakini kwangu mimi nafikiri kwanza kuna hivi vitu, mambo ya vituo hivi vya kulea vipaji tumekurupuka navyo. Yaani pengine kulikuwa hakuna utaratibu mzuri.
Through vinasaidia, vinafanya ambalo mimi na wewe hatufanyi, vina groom wachezaji.
Vinasaidia, vinafanya vitu vizuri.
End of the day baada ya kumgroom unamsaidiaje kumdevelop hapo.
Vizuri sana. Sasa ndio nilikuwa nasema kwanza,
Maana tusiseme tusije tukaingia kwenye mtego kuona hata wanachokifanya tena hakina maana.
hapana, wanafanya kazi nzuri sana. Wanafanya kazi vizuri hivi vituo na nini. Pengine labda kwa sababu ni upya. Unajua hatukuwa mwanzo na msingi mzuri kwenye mambo ya vituo hivi, ni vitu vipya kwetu. Sasa ni vitu vipya na haukuwa na utaratibu ambao unaoeleweka. Kwa mfano kwamba mkifanya hivi na kuaje na nini. Kwa hiyo wengi wakawa Bin Zubeiry, unaweza ukaanzisha kituo chako tu Bin Zubeiry au Bongo Stars nini, ukaanzisha kile kinani, mwisho wa siku wewe unaingia nao, ndio hiyo mikataba ya miaka 10 unaingia nao, unaamini kwamba huo ni mchezaji wako wewe, ukiwa hujui utaratibu wowote ambao unatakiwa kufanyika. Pengine sasa ni wenye mamlaka labda naamini wanaweza wakaweka utaratibu mzuri kwenye masuala yanayohusiana na hivyo vituo ili matatizo kama haya yasiwe yanajitokeza mbele ya safari.
Jimmy, umekaa TFF. Unafahamu mwongozo wowote wa kuwa protect talent kama hizi dhidi ya hawa wamiliki wenye vituo na nini?
Talent mwongozo ni kutokana na FIFA tu. Maelezo yanatoka FIFA, yana follow huku chini kote, maana FIFA CAF kwa channel ya kwetu ni FIFA CAF CECAFA kuja kwetu huku.
Of course, na ndio wenye mpira wao.
Na ipo kuhusu third party na inaruhusiwa tu, ni kwamba na siku hizi tofauti yake ni kwamba mkifanya deal moja, yani una mchezaji wako mkaenda mkafanya deal moja, he is free, you are free. Sio kwamba wewe unamiliki ile umeng'ang'ana naye. Mnafanya deal, mnamaliza, mnaenda kufanya, ikibidi likiisha lile anaweza kuja kwako au akaenda kwa mtu mwingine akafanya issue nyingine. Hakuna ule umiliki wa moja kwa moja kwa mtu, kwa third party, kwa ameng'ang'ania kwamba huyu ni mchezaji, hicho sikitaki, sisi ni nini. Lakini pia sisi kama FA hapa tunaweza tukaandaa, maana zile vitu zinavyokuja mnaambiwa mrekebishe kutokana na mazingira yenu, mnaruhusiwa kuamendi as per situation ya nyinyi mnakoishi. Na nikwambie tu vilishaandaliwa wakati fulani, vikapelekwa kwenye kamati ya utendaji, vikasubiri tu approval, vikaenda tena na tena mpaka mimi naondoka, vilikuwa havijawa approved.
Na haya mambo yanapaswa kuwa chini ya kamati za aina gani? Kamati za aina gani? Maana tumegawana majukumu.
Swala hilo kwanza, hilo ni swala la ufundi.
Kamati ya aina gani ambayo kamati ya ufundi?
Kwanza hilo ni swala la ufundi pase, kwa sababu development iko kwa technical, yes, iko kwa technical director.
Lakini pia na ligo inaingia hapa.
Kwanza jinsi ya kumcontrol huyu mtu ndio utakuja idara ya sheria itakuwepo kuja kusema, na hadhi ya wachezaji ndio kuja kusema kwamba kuna nini hapa.
Na hadhi za wachezaji.
Idara ni ya sheria, lakini kamati ni ya sheria, hadhi na hadhi za wachezaji, sio? Lakini kamati ya ufundi inaingia kwa sababu ni swala ni la ufundi, liko kwa technical director.
Ili swala zito. Ili swala zito. Nafikiri ipo namna TFF wakae.
Halina uzito sana. Mimi nataka kusema kwamba people are not serious, hawajaamua kulifanya tu, likifanywa linakwenda.
Sawa, jemedari, hapo hapo ulipo niambie jana bao la dakika ya 90 la Frank Domayo Chumvi, mchezaji ambaye ulimpeleka mwenyewe Azam FC, linaipa Azam ushindi wa pili mfululizo pale nyumbani katika ligi kuu.
Ya, ni kitu kizuri. Mara nyingine bana, unajua ile ndio raha ya football. Football unaishi na tension kubwa juu juu, alafu baadaye unakuja kupata unacho Kitaka, lakini ingawa sio kitu kizuri kwa sababu kinaweza kika develop pressure na watu wanaumwa, utapata pressure kwa sababu kwa mfano timu mmetoka kuifunga goli 8 kwenye mechi ya miezi miwili iliyopita, mmekuja kucheza nao kwenye ligi, situation inakuwa tofauti kabisa kiasi ile wanakufungeni alafu mnaenda mnarudisha, mnakuja kufunga goli la usiku kabisa kiasi fulani, na nataka kuamini pressure sio za wachezaji, pressure za watu wanaokaa nje zilikuwa kubwa sana, lakini ilikuwa ni game nzuri ambayo kwangu mimi bado imeendelea kuonyesha matatizo kwenye timu ya Azam. Mimi nazungumza kwenye timu ya Azam kwa sababu tunacheza na timu geni, timu kutoka kuifunga goli 8, tunaenda nao kwenye ligi, yani kuna vitu vinakataa kutokea. Mlivyocheza mkifunga goli 8, leo mnavyocheza mnacheza tofauti ya vile, alafu nyinyi ndio mnatanguliwa mko chini. Bado morali ya wachezaji kwangu mimi inaniambia kwamba kwenye dressing room hakuko sawa sawa. Kuna kitu kina prevail ambacho hakitaki kuzungumzwa, lakini with time kitakuja kutokea. Mwisho wa siku, all in all, timu imeshinda, ndo kitu kizuri, magoli yamefungwa, magoli mazuri, lakini kuna katabia ambako kameonyeshwa mwisho wa mchezo na wachezaji wa Namungo kwenye football. Hayo mambo yamekwisha pitwa na wakati sasa hivi, mambo ya kuvamia vamia waamuzi sio nini, mambo ya kizamani.
Ndio nilikuwa nataka Amiri Mhando alizungumzia hilo. Amiri, baada ya mechi wachezaji wa Namungo walikwenda kabisa wanamvaa refa mpaka wanamsukuma na siangalie area hiyo tu, hali ya wenye ligi yao walijiandaa against vitu kama hivyo. Binafsi sikuona dalili hizo.
Yaani kwa maana kujiandaa kwamba kwa ulinzi au nimeona
Wewe uliona kilichotokea pale, watu walimfikia refa, watu wafikiria
amemfikia. Kwanza ule kama alivyotangulia kusema Jemedari ni utoto kwenye nani mpira ule, labda tuchukulie kwamba kwa sababu ni wageni kwenye ligi wanapashwa vitu vingine labda waeleweshwe bwana, hii tofauti na ligi za madaraja ya chini. Lakini hata hayo madaraja ya chini masuala ya vurugu haya
wale wanaocheza wale wachezaji waliokwenda pale 80% ni ambao ni wa ligi kuu, wametoka ligi kuu kwenda kujiunga na ile timu
Ni kweli. Kwa hiyo kilichofanyika sio kitu cha kiungwana, sio na hata FIFA haitaki katika nani ya fair play, kwa sababu hata mnapokuwa mmeonewa yapo mazingira ambayo unaweza ukanani, lakini sio kwa sababu hata ukimpiga mwamuzi, ukimtukana, ukimfanya vipi, hayabadilishi matokeo ya uwanjani. Isipokuwa ambacho nimekiona, nilimuona nani kocha wao jana amezungumza, wanaonekana wale wachezaji walikuwa hawaridhishwi kidogo na baadhi ya maamuzi ya mwamuzi jana. Kuna baadhi ya matukio walikuwa wanaona kama hawatendewi haki, lakini mwisho wa siku kwangu mimi naiona kama Ndanda wenyewe uzoefu umewaangusha,
Namungo.
Namungo.
amini Namungo uzoefu umewaangusha, lakini mwisho wa siku pia mwishoni walijiamini, yani kwa maana wakawa sasa wameamua kulinda, yani wakawa wanafurahia ile sare ambayo kwao ilikuwa inaonekana kama tayari ishajitokeza. Matokeo yake mwishoni ndio wakafungwa goli hilo. Lakini ukiangalia mazingira ya lile tukio sasa la mpira umeisha, kwangu naona hata usalama kidogo ilichelewa mpaka watu wamefikia hatua ile, ilikuwa mbaya. Kuna mtu alianguka chini nafikiri pale katika zile vurugu, kama kuanguka katika matukio kama yale kwa uwanja kama ule, kwa wakati mwingine naona kama ni kwa ligi yetu ni vitu ambavyo tushavisahau.
Ramadhani Mbwaduke, Yanga leo watakuwa wanasaka ushindi wa kwanza katika mechi ya 5.
Yeah. Yeah, unaniruhusu na kule nichangie kidogo na kule.
Kwa muda wetu sitakuruhusu.
Sawa. Lakini tutaka kuonyesha kwamba Namungo walijipanga kwenda kutoa sare, frustrations pia. Mechi nzima wamepiga shuti moja tu. Yaani ya nje na kulenga goli ni shuti moja tu, lile goli la Kikoti. Yanga ni wana mechi tight kwa sababu Coast hali yao si nzuri sana. Mechi walizocheza wamefungwa moja, sare moja, na kushinda moja. Nafasi waliopo ya 12, bila shaka watataka matokeo fulani hivi. Lakini Yanga pia wana sasa wengine ambao walikuwa wapati nafasi, ni nafasi sasa ya kumdhihirishia kocha na wana Yanga kwamba wamekuja kufanya kazi, kwa sababu tunazungumzia kwamba kwenye backline Lamine Moro hayupo, injured, lakini pia kuna Sadney Urikhob anayejua kujiposition japo kwenye ufungaji rate ni shida, hayupo. Lakini ni nafasi ya Molinga kuendelea kuwathibitishia kile alikuwa akifanya Kongo. Watu wasiojua tu ni kwamba wakati Jackson Muleka wa TP Mazembe akichukua tuzo ya mfungaji bora kwenye ligi kuu ya DRC, wa pili akiwa Kazadi, wa tano ni Molinga, alifunga goli 11. Kule kuna mechi zao ni 30 kwa sababu timu zipo 16, si ndio? Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida kawaida katika ligi kuu ya Kongo, aliweza kuprove hali yake tu ya ile anavyoonekana kana kwamba labda physical fitness, mwili umeongezeka sana, Lakini rate yake tangu atue hapa ameanza kuonyesha kama alivyoanza Makambovic, walikuja kumuita Makambo. Alianza kubezwa bezwa, baadaye akaonekana kwamba huyu ndio hero wa Yanga mbele ya lango la maadui. Amecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Pamba, ndo aliyefunga lone goal. Wamecheza dhidi ya Toto, alifunga goli 3, alipiga goli 2 ikiwemo free kick kama aliyofunga mechi iliyopita na Polisi. Kwa hiyo na mechi iliyopita tena amethibitisha kwamba kumbe pamoja na mwili wake anaonekana bouncer na nini, kwa kumwangalia physical morphology unaweza ukakata tamaa kama hapa na striker. Lakini anajua pa kusimama, nafasi akipata anatumia. Bila shaka leo anaweza akaendeleza mapenzi yake na mahaba kwa mashabiki wa Yanga na wale wote walikuwa wakimbeza kwamba yeye ni mchezaji. Lakini pia Yanga wasijisahau, Coast nao wako vizuri, Juma Mgunda ni mzoefu, anajua kabisa mechi hii ni muhimu kuambulia walau sare. Na ligi imethibitisha kucheza nyumbani hakukuhakikishii wewe 100% kwamba wewe ndio ushashinda. Na Mungu chupu chupu jana wapate sare, waiharibie shughuli Azam. Lakini matokeo yake mwishoni ndo nani Azam wakapata. Kwa hiyo ni mechi nzuri ya kuvutia.
Shukran sana Ramadhani Mbwaduke. Jemedari Saidi, mchezo huu unakuja kiasi kama cha saa 72 tangu Yanga wanasubiri kupigwa na Polisi.
Yes. Na kwangu mimi kama kuna timu ina pressure kati ya hizi mbili, basi pressure iko Young Africa, kwa sababu inaenda mechi ya tatu, wamecheza mechi mbili, wamepata alama moja. Kwa wao sio kitu cha kawaida, na pressure tunaweza kuiona kadri siku zinavyokwenda inakuwa. Sasa hivi wameshaanza kwenye maredio, watu wanazungumza kwenye vyombo vya habari, lakini nje huko washabiki wanalalamika, wapo ambao wanamtuhumu mwalimu, wapo wanatuhumu uongozi, wapo wanatuhumu vitu tofauti tofauti. Lakini kwangu mimi nasema hili ni jukumu la watu wa ufundi kuhakikisha wanapata matokeo, ni jukumu pase la watu wa ufundi. Na Rama amemzungumzia Molinga na mimi sitaki kuongeza kitu chochote zaidi ya kwamba Molinga ni striker, yani complete striker. Ana tatizo moja tu, fitness level yake iko chini. Yani kwenye ligi huku au kwenye sasa hivi ndio anatafuta fitness level.
Yeah.
Iko chini, anatakiwa kuinua. Kwa hiyo mara nyingine watu wa ufundi au mwalimu anaweza kukusaidia, lakini professionally wewe mwenyewe pia una jukumu lako mwenyewe la kuinua fitness level ya kwako mwenyewe.
Yes.
Ndio maana kwenye vilabu vya wenzetu kuna fines ukizidisha weight, sio leo utuambie huyu ana kilo 20 za kupunguza.
Yes.
Hiyo ni yeye anatakiwa apunguze na ni finable. Unatakiwa upigwe fine ukizidisha weight. Hiyo ipo sehemu zote.
McCarthy ilishamkuta.
Kwa hiyo mimi kwangu huyu ni mchezaji ambaye kweli akiwa fit, fitness level yake ikiwa juu, anaweza kufanya hicho Mwisraeli alichotuambia kwamba anaweza kufunga kati ya magoli 15 mpaka 20. Eneo la midfielders, nazungumza na vijana wawili, Faisal Salum na Abdulaziz Makame Bui. Abdulaziz anaweza kuwa one of the best holding midfielders in the country currently, lakini anataka kuwafurahisha sana Watanzania kwa sababu Watanzania wanapenda vile anavyovifanya katika football. Play basically, play precisely. Kwisha, usitake watu wa enjoy kwa kile unachotaka kukifanya, kwa sababu yes, kazi yake ya kwanza ni kulinda mabeki, wahakikisha hawakutwi na maadui. Yeye ndio anayetakiwa kufanya holding,
Katika umri ule unategemea nini?
lakini anafanya alafu anataka ajifurahishe yeye na washabiki wake kwa kuongeza vitu ambavyo si vya lazima. Matokeo yake sasa, kuna wakati anatakiwa aje kufanya jukumu lake la msingi, anakuwa yuko out of position, anakuwa yuko out kwa sababu ya kuchoka kufanya vitu vingine ambavyo alitakiwa akihold mpira, ana release, anapumzika, anasubiri kufanya ile kazi yake ya msingi. Kwa hiyo Abdulaziz Makame anatakiwa apunguze hivyo vitu, yani mijombojombo ile ambayo haina mpango wowote, anatakiwa akizuia ana No, ndio time yake ya kuchange pia.
Katika umri ule unategemea nini jemedari? Wewe umeongeza mpira, ndio wakati wake ule.
Ndio time yake ya kuchange pia. Unajua siku moja niliwahi kuzungumza na ndugu yangu mwingine Mzanzibari Abdul Halim Humudi. Nikwambie kitu Mahmudu, kama kuna holding midfielders kwenye hii nchi, Abdul Halim Humudi.
Kile mwalimu alokuja wakati wake alimkubali.
Tatizo lake anaitwa Gaucho. Na ilimwambia yeye kwamba ili ndio tatizo lako kubwa, kwa sababu ya kuitwa Gaucho anataka akisha kunyang'anya mpira akuonyeshe kama yeye Gaucho. Nikamwambia Rama Lidondo, Mwenyezi Mungu amempa huo uwezo wa kuchezea mpira, amemnyima nguvu aliyokupa wewe ya kuzuia maadui. Akichezea Lidondo, wewe ukinyang'anya mpe Lidondo achezee. Wewe shida yako iwe ni kunyang'anya, kunyang'anya na kuachia. Hii ndio itakayokupa sifa. Ndio maana siku moja Gatuso alisema yeye huwa anajiangalia alafu anamwangalia Pirlo, anajiuliza yeye Gatuso, hivi na mimi mchezaji? Lakini kwenye kazi ya kuzuia Pirlo hazuii, Gatuso ndo anakwenda kuzuia, anampa Pirlo.
Alafu pia wanafanya shughuli zingine. Kwa hiyo
Leo umeongea kimpira sana mshikaji wangu.
Abdulhalimu nilimwambia hiyo kazi, na kama angenisikia leo hii national team ungekuwa unacheza Abdulhalim. Leo ninavyokuambia hana umri wa kuacha kucheza national team. Ana mambo mengine tu anataka kuyaongeza. Bui asipoangalia atapotea kwa sababu ya kutaka kuongeza vitu. Apunguze chumvi kwenye mboga.
Ushakusikia story moja ya Aswile, tulimuita hapa Aswile, anakuambia Aswile alikuwa yuko unfit, kuna mechi na Ghana hakuitwa kwenye timu, lakini wachezaji wa timu ya taifa wakamwambia mwalimu, tuletee Aswile.
Nakumbuka.
Aswile hakuwa fundi, alikuwa anatekeleza majukumu yake vizuri uwanjani.
Na ndio soka ya kisasa.
Na ndo mpira wa kileo.
Anyway, muda nanyoa unakimbia. Leo umeongea kimpira sana jemedari. Nani Amiri Mhando?
Naam.
Uswala la Yanga nafikiri hujachangia eh?
Naam.
Ramadhani Mbwaduke ndo kaanza kuchangia eh? Kosti ya Juma Mgunda msimu huu pamoja na namna gani, lakini inaonekana imeimarika, yani ile performance ya timu. Nimeangalia mechi zake mbili, nimeona wako tofauti na msimu uliopita kidogo, timu imepanda.
Ni kweli hata msimu uliopita walianza hivyo, mambo baadaye yakabadilika. Alibadilika katikati na mwishoni wakaimarika sana. Kwa hiyo hata mimi natarajia kwamba ni mechi itakuwa nzuri, kwa maana ya mwanzo wa kipindi hapa tulimuona Juma Mgunda alivyokuwa anajielezea vizuri namna gani ambavyo wamejipanga kwa ajili ya hiyo mechi. Ingawa hofu yangu Coast bwana huwa akishafungwa goli moja mawili basi inaweza ikaongezeka la tatu na mengine yakaongezeka zaidi, kwa sababu huwa wana nani ya kuruhusu. Ni timu ambayo imefungwa goli nyingi msimu uliopita wa ligi, kama tuna nani ziko sawa sawa, walifungwa goli 8 katika moja ya mechi za ligi. Lakini sasa nani hiyo Coast hiyo sio Coast hii. Coast ya sasa hivi imebadilika, na hata Yanga ambayo miaka ya nyuma nayo ilikuwa inafanya vizuri zaidi sio Yanga hii ambayo naamini kwa matokeo ya juzi Alhamis kwa Polisi kuja kupata sare hapa ugenini, nayo yataifanya Coast ingie ikiwa na nguvu mpya. Wao sio sasa kutaka sare, bali wao watakuwa wanataka ushindi zaidi
Sawa, hapo hapo Amiri, ukiubakia hapo hapo, mabingwa wa Tanzania Simba wanafanya ziara Kigoma, watakuwa na mechi mbili kule Jumatano na Ijumaa. Kwanza wanacheza na Mashujaa na baadaye na Aigle Noir. Baada ya muda mrefu sana nadhani. Kumbukumbu zinasemaje? Simba wameenda Kigoma mara mwisho lini? Walikwenda katikati, walikwenda Rukwa, Sumbawanga,
Hawakufika Kigoma.
hawakufika Kigoma. Kigoma ni mji ambao umejitenga na ligi kuu ya nchi hii. Wanakwenda kuwaona Simba, wanakwenda kumuona wale wa Brazil watatu, Meddie Kagere, sio Kagere atakuwepo, atabaki, sio? Au anaenda CHAN naye.
Chani haimuhusu.
Kwa
Ila national team watakwenda kwenye mechi ya
kwenye timu ya taifa.
ya kirafiki
Rwanda na sisi. Muda hujafika, lakini mechi tarehe 14 kwa sababu FIFA no mechi atacheza.
tarehe 14 anaweza akashiriki mechi yote. All in all, Simba ni bora hata bila Kagere. Kwa Kigoma ina maana gani hii?
Ni jambo zuri sana kwa watu wa Kigoma, lakini pia ni jambo zuri kwa Simba kuiweka timu karibu na wananchi. Yaani timu unaisogeza kwa wananchi, kwa maana kwamba hii ni timu ambayo ina mashabiki Tanzania nzima. Sasa wanapokwenda watu wa Kigoma, labda watu wa Mara huko washawahi kupata fursa hiyo kwenye ligi, lakini Kigoma hawajapata fursa hiyo kwa muda mrefu, hawana timu ya ligi kuu. Kwa hiyo kwa wao ni fursa nzuri, na pengine ni hata timu zingine ambazo zina idadi kubwa ya mashabiki kama hivyo wanaweza wakatumia jambo kama hilo. Lakini pia kwa wachezaji hawa ambao hawajui viwanja, wanaenda kuona tofauti ya viwanja vingine, wazoe, waione Tanzania vizuri, kwa maana kuna wa Brazil waione Tanzania. Lakini pia kwa wachezaji wenyewe ni sehemu ya kufanya utalii wa ndani.
Na miundombinu pia.
Kuna hifadhi ya Rubondo kule pia wanaweza wakanani, kwa maana utalii wa ndani watu wanafanya. Na mpira sio wakati wote kwamba nyewe mnang'ang'ania kwamba michezo, wakati mwingine mnafanya mambo mengine ambayo yako nje ya uwanja, yanasaidia maisha yanakwenda.
Na Azam TV wamebeba vifaa wamepeleka kule.
Wamekwenda Kigoma. Unajua hiyo ni fursa amezungumza Amiri kwa mikoa ya jirani.
Wameenda Kigoma.
Ndio huku tukozungumza mwanzo Rukwa. Sawa, ni karibu na Kigoma. Wanatakiwa watu wa Tabora, Kahama unajua kwenda Kigoma ni sehemu ya karibu pia. Lakini sio Lusaunga, sijui huku ambako ni sehemu ya Bukoba, lakini kuna sehemu ya Bukoba ambayo unaweza ukaenda Kigoma kwa urahisi kabisa. Lakini pia Eagle Noir wanatoka Burundi, lakini kutoka pale ujue kwenda sehemu moja Burundi panaitwa Makamba ni kilomita 20 tu. Kwa kuna Warundi kule watavuka kule kuja kuangalia burudani pale Kigoma. Na niseme Simba haijaenda muda mrefu kule. Kwa hiyo Simba wana washabiki mpaka Burundi ujue. Kwa hiyo ni zamu ya watu wa Burundi sasa kutoka kule kuja kuwaona Simba. Na pia watacheza na Eagle Noir. Eagle Noir ndio mabingwa wa Burundi, wanakuja kuchezea Kigoma. Kwa nini wanachezea Kigoma? Ni Eagle Noir wako chini baada ya Makamba Kuna sehemu na jina nimelisahau pale chini, ndio walipo wao. Unateremka mlima pale chini kuja huku pia ni kilomita zile zile. Kwa hiyo wanaweza watu wakatoka mpaka Bujumbura kuja kuona mechi na wakarudi.
Sawa, tumalizie na hili kwa Ramadhani Mbwaduke. Ramadhani Mbwaduke, unaufahamu vizuri sana uwanja wa Kinesi. Huu ni uwanja wa nyumbani wa timu ya Friends Rangers kwa ajili ya mechi za ligi daraja la kwanza. Kuna klipu hatuwezi kuionyesha kwa sababu ya masuala ya copyright, lakini utakuwa umeiona.
Yes.
Umeiona. Ule uwanja wanaochezea Kinesi, wanaochezea Friends Rangers wa Kinesi kwa ligi daraja la kwanza, una maoni yako?
Mi maoni yangu sio sahihi kabisa, kwa sababu unavyozungumzia sio sahihi kwa maana kwamba uwanja siuoni kama una sifa, kwa sababu mwisho wa siku kumbuka, mtu anayetoka hatua ile ya FDL anakuja kucheza kwenye Premier League ambayo ndo brandi kubwa ya soka nchini mwetu, ligi ya juu kuliko zote, ni ligi ambayo ndo inazalisha nani wachezaji wengi kwa ajili ya timu ya taifa.
Sio sahihi? Kwa hiyo una tatizo gani ule uwanja?
Uwanja hata mimi siokuwa mtaalamu wa
Waeleze watazamaji ambao hawauoni, hatuna picha za huo uwanja.
kwa kuangalia pa kuchezea penye mimi naona hapako sawa, kwa maana kwamba penye pitch pale tunazungumza tu standard za kawaida tu, nyasi nini, mapara yamejaa, mashimo.
Kwa nini?
Ukienda huduma zile za uwanja za msingi kama vyoo haviko sawa. Ukiangalia sehemu ambayo mashabiki wakae waangalie mechi hakuko sawa. Kwa ujumla tu vingi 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 vingi. Mimi sio mtaalamu wa kuleta specifications za uwanja, lakini nauona hata kwa macho tu haufai. Tuna matokeo yake pale sasa, badala ya ku attract investors kwa ajili ya kudhamini ligi yetu, wakiona kama vile unamshawishi vipi mtu alete mamilioni yake kwenye michuano ambayo inachezwa kwenye hadhi kama ile. Tunapaswa kufikiria mara mbili mbili kuhusu viwanja vya kufanyia mashindano ya ligi daraja la kwanza katika soka ya sasa, ambayo soka ni biashara, soka ni uwekezaji, watu wanaweka pesa nyingi sana. Tusifanye vitu kama vile. Wanapaswa wajiangalie mara mbili mbili watu wanaohusika katika usimamizi wa masuala ya viwanja.
Unajua Mahmudu, wewe unajua mimi nimecheza Lindi eh? Sawa. Mwaka wa juzi mimi nilienda kukagua kiwanja cha Lindi. Nirudi na ripoti. Unajua hivi viwanja vinakaguliwa. Na nataka kuamini kwamba bodi ya ligi wanasikia. Ndio wanaopeleka watu wa kwenda kukagua. Mimi nilipelekwa, nilienda nikakagua. Bahati nzuri kwa ndugu yangu Gawina. Tukaenda kukagua, nikamuuliza mtu pale. Since 98 mimi nacheza pale. Fence ndo ile ile na imeliwaliwa, nikaingia mpaka vyumbani huko vyooni wapi, kwa sababu ni karatasi inaeleza unataka ukague hiki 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 kikoje hiki kikoje. Ndio maana saa zingine nchi inapata matatizo. Mimi nilipotoka watu wa pale, unajua hapa nyumbani sio nini, nikamwambia yes. Nikarudi na ripoti nikaandika kwamba uwanja haufai kucheza shindano lolote la kitaifa, lolote lile, Ilulu ambao wanacheza. Mimi nilisema uwanja haufai kucheza shindano lolote la kitaifa. Na mimi ndo kwetu kule. Na mimi nimecheza pale. Mwisho niliitwa na mzee Madadi na mwenyekiti wa aliyeondoshwa wa Lindi, wakaniuliza, nikamwambia yes, na niliwaambia watu waliokuwa pale, unless mmefanya 1 2 3. Ilulu. Unaona kucheza Kinesi, ukiangalia ile clip hakuna security wise hapafai. Kwa sababu hakuna security fence, hakuna security ya wachezaji kwenye kucheza. Pua, kwa sababu guys,
Na hapo hapo naomba hivi bodi ya ligi inaendesha sasa hivi. Tumerudi ngoja, tumerudi kwenye mwenyekiti wa bodi ya ligi ambaye ni anateuliwa na klabu, na huyo huyo anakwenda kuwa makamu wa pili wa rais wa TF.
nchi bwana.
Ina maana sasa bodi ya ligi na TFF ni kitu kimoja tena. Hii TFF inawezaje labda kuiwajibisha bodi inapokosa ikiwa wao ni wamoja?
Una muda kweli Mahmud?
Amiri, muda hakuna.
Swala zito hilo.
Maana hilo swala lina vipengele vyake ni wacha tulihamishe.
Muda hakuna, alafu uko nyuma yupo Sada. Uko nyuma yupo Sada Chuma.
Mahmud hilo liache, tutalitekenya tekenya,
Sawa.
Autonomous ya bodi inakuwa imepotea.
tutalitusumbua.
Jemedari umekuwa sana bwana.
Hilo swala ni kubwa mno.
Sawa, basi Jemedari Said Kazumali huyo mchezaji wa zamani wa kimataifa nchini, kiungo mshambuliaji huyo, na katikati naibu mhariri mtendaji wa Uhuru Publication, na pale na mhariri wa gazeti la michezo la Sport Leo.
Yeah.
Kama kawaida ni Mahmoud bin Zuberi, Sports AM na Tia Nanga hapa kwa sasa hivi. Endelea kutazama channel hii pamoja na chaneli zetu nyingine za Azam TV.